Tuelekee kule Busia. Sasa vijana katika kaunti ya Busia wanalalamikia kupitia masaibu si haba wanapotafuta vitambulisho. Wanasema mara kwa mara wanatakiwa kutoa hongo kutoka kwa maafisa wanaoendeleza shughuli ya usajili na hata kucheleweshwa kupata stakabadhi hiyo. Wanasema wanapewa masharti magumu, hali ambayo inawasababishia wao kukosa huduma muhimu nchini zikiwemo nafasi za ajira. Mwandishi wetu Robert Malala na mengi zaidi.
Licha ya vijana kwa asilimia kubwa katika takwimu ya Wakenya, wengi hawana vitambulisho. Hapa katika kaunti ya Busia, vijana wanalalamikia kuteswa na kupitia hali ngumu wanapotafuta vitambulisho, ikiwemo kupewa masharti yasiyoeleweka pamoja na kucheleweshwa.
Vijana kupata vitambulisho kaunti ya Busia imekuwa ni challenge kubwa sana. Nafika mahali mtu anakaa karibu miezi 7 hajapata kitambulisho, na kulingana na waziri wa Interior Murkomen alisema kwamba mtu anafaa achukue siku 21 mtu akapata kitambulisho. So inafika mahali mtu anachukua miezi 7 bila kitambulisho. So unajua ni lazima mtu akuwe na kitambulisho ndio apate services. Kitu kwa labda ukitaka kuwa na SHA lazima kuwe na kitambulisho, kuwa na labda ni M-Pesa.
Nimemaliza 7 months sijapata ID bado sijarudi. Nimetembea Huduma Center nikienda kucheck kama ID imerudi, lakini wananiambia bado hata haijasonga, sijui shida ni gani.
Kulingana na vijana katika mji wa Busia, wanasema kwamba wanaitishwa hongo wanapojisajili kuchukua vitambulisho.
Vijana wanapitia hali ngumu sana, ambao mara umeenda kuchukua kitambulisho ambao unyoe nywele, mara hizo story labda utoe pesa huko chini, pesa ya kalamu, mara pesa ya stamp, vitu kama hizo ni vitu ambavyo zinasumbua sana kaunti ya Busia.
Unapata wana request vitu mingi sana, karibu 5,000. Huyu mtu anatafuta ID, haifanyi kazi, hakuna penye anapata pesa.
Wanataja baadhi ya changamoto ambazo wanapitia kutokana na kukosa vitambulisho, ikiwemo kukosa huduma za serikali, kukosa ajira, pamoja na kukosa nafasi ya kuvuka na kuingia katika taifa jirani la Uganda.
Hapa mpakani being that kwa Busia ni kaunti yenye iko kwa mpaka. Kama comrade unataka kwenda kuexplore Uganda, ukifika kwa border bila kukuwa na ID unaomba shilingi 2,500.
Na tunaambiwa kwamba ku apply kitambulisho kitu cha kwanza unafaa uprove age kwamba uko na 18 years, then birth certificate na vitambulisho za wazazi either ya baba ama ya mama. But hapo pameongeza kitu kingine ambayo ni tofauti sana kwamba unaitishwa nini, title deed. Sasa title deed na kitambulisho inaingiana aje?
Wengine wanahitaji fingerprint ya mzazi, wengine wanaitishwa like ID ya mzazi, na pengine mzazi ni is late, hayuko.
Siweza cross border sababu ya ID. Alafu tena naona kama hatutapiga kura.
Majuma mawili yaliyopita, waziri wa usalama ndani Kipchumba Murkomen alipokuwa hapa katika mji wa Busia alisema kuwa serikali ya kitaifa iko ange kukabiliana na maafisa walaghai ambao wanahujumu vijana wanapotafuta vitambulisho.
Mkenya yoyote hapa ako na haki ya kupata ID bila kuambiwa ngojee mwaka moja, mwaka mbili, bado tunaangalia, kwa sababu yule ambaye anajua vizuri ni mambo ya chief, na pia tuko na intelligence system ya kuhakikisha kwamba huyo chief hatafanyia biashara hiyo approval process.
Kwa sasa wanatoa changamoto kwa serikali kutafuta suluhu la kudumu ili kuhakikisha kwamba masaibu yanayokumba vijana wanapotafuta vitambulisho yanaondolewa. Robert Malala, NTV Mashinani, kaunti ya Busia.